Yeah, Diamond Platnumz amemvisha mwanamke pete ambaye pia tumeonyeshwa kupitia peji rasmi kabisa pia ya Wasafi, lakini kupitia posting mbalimbali ambazo hata yeye Diamond Platnumz pia ameweza kuziposti. And by the way akapiga goti Mnyamwezi, akaenda mpaka chini, akashuka deki, akaenda kumvalisha pete mtoto mzuri anaitwa Peace. Huyu mtoto Peace yeye ni kutokea pande za Ghana pale, unajua eh. So jiji limezizima, mji umesimama baada ya Diamond kumvisha pete huyu mwanamke kutokea pale nchini Ghana. Sasa hali aliyobaki nayo Zuchu ni hali gani? Yaani imekuwa vipi kwa sasa hivi? Kwamba Diamond hajataka kufikiria sana hilo, wakati watu walikuwa wanaendelea kuendelea pia kusubiri ni nini ambacho kitatokea kati ya Diamond na Zuchu, kutokana pia na sasa hivi ni kama vile mapenzi yalikuwa yameanza kurudi. Sasa Diamond amekuja na ili pigo la kumvisha pete huyo mtoto mzuri, mtoto ambaye anatokea pande zile pale za Ghana, lakini pia kutokea Ghana huyu mtoto ni media personality and by the way ni mwanamke fulani pia pretty pretty. Naposema pretty pia utakuwa unanielewa vizuri kabisa ninachokimaanisha. Sasa amevishwa pete na Diamond Platnumz. Already she said yes. Umeona bana eh? So imekuwa ni moja kati ya story ambayo imewashtua watu na watu wameshtuka kweli kweli baada ya hicho kuweza kutokea na baada ya hilo jambo ambalo pia limeweza kuhappen. Lakini pia watu mbalimbali wamekuja kuzungumza vitu mbalimbali tofauti. Ukitaka kuangalia baada ya hiyo posti na baada ya hizo posti kutembea, na maana unajua huyo mwanamke alikuwa pia ametagiwa hapo, yeye alikuwa ametagiwa pia, anaitwa Peace. And of course pia Peace baada ya kutagiwa watu wameanza kwenda kufukunyua kile ambacho pia yeye anakiposti kwenye mtandao wake na vile ambavyo pia yeye anaishi kwenye maisha yake halisi kabisa. Sasa unaambiwa basi huenda kuna namna fulani pia ambayo inaendelea. Huenda pia kukawa kuna ile issue ya Young Famous in Africa ambayo pia ikawa inaendelea, na ndio maana pia wameamua kuanza kufanya vitu kama hivi hapa, kwa sababu kwenye bio ya huyu dada pia kuna issue ya Netflix pale ambayo pia iko tagged kwenye bio yake, pia ameandika mambo za Netflix na vitu vingine kama hivyo hapo. Sasa ni moja kati ya jambo ambalo pia limekuja kuwaibua watu na watu wakaamini kwamba okay, kumbe huenda huyu naye ni moja kati ya mtu ambaye yupo kwenye ile issue ya Young Famous and Africa, na hii ni moja kati ya series yao ambayo inaendelea ambayo itakuja kurushwa mpaka pale Netflix. Umeona bana eh? Imekuwa ni moja kati ya jambo ambalo hata watu ambao walikuwa ni wakaribu wa Diamond Platnumz wameweza kushtuka, maana hata ukiangalia kwenye baadhi ya comments watu pia kama hawaamini amini, wapo ambao pia hawaamini na kusema pia Diamond ni muongo muongo. Kwa mfano kama huyu anaitwa Pine amesema Diamond ni muongo muongo sana. Lakini pia kuna huyu anaitwa Zuri Comedy ameandika yani nakuwa ovless sana jukuu wangu, yani tumwache Zuchu mtoto amejitunza, twende kwa shangazi. Hapana, we need Zuchu hivyo. Lakini pia kuna huyu anaitwa Nasidadi ameandika watu washa paniki, eti kuzima birthday ya nani sijui album ya nani, kwani zilikuwa zinawaka. Yani mtu aache kufanya projekti zake zinazomuhusu yeye na hizo on planning miezi karibu 5 au 6 nyuma, yani wameziplani, abaki kuwaaza nyie na personal issue zenu, wacheni kutia huruma nyie vilaza. Yani huyu pia amewajibu wale ambao wanasema kwamba Diamond anafanya vitu vyote hivi hapa eti kwa sababu anataka kuizima album ya Visit Bongo ya kwake mtu mzima Harmonize. Wengi wanahusisha hivyo kwamba ni kama vile anakuja kuzima tu album ya mtu mzima Harmonize, na ndio maana pia anaamua kuleta vitu kama hivi hapa. Lakini watu pia wengine wanakataa kwamba hii project hii wamekaa nayo mtu zaidi ya miezi 6 huko, wanafikiria ndio leo aje kuleta issue za personal issue, haiwezekani. Umeona? Lakini pia nimeona huyu anaitwa Presenter Kai ameandika mnataka kuua Zuchu na pressure tu. Umeona eh? Alafu pia mwingine anaitwa The Rwilo Ndebi ameandika siku mkimwelewa Mondi Bongo Flava bye. Umeona hivyo. Lakini pia kuna mwingine huyu hapa anaitwa Kevin Nyanja ameandika bahati nzuri bio yake inajieleza ndiyo creator wa ile series yao ya Young Famous, afu akacheka. So imekuwa pia ni moja kati ya kitu ambacho kilikuwa kimewashtua watu kwamba hey, mambo zinakuja sasa, na wengi hapo wanaongea wanamuongelea Zuchu kwamba mnataka kumuua Zuchu bure tu ili pia aweze kupata mgagasiko, aweze kupata ma pressure Kutokana pia na hizi mambo ambazo zinaendelea. Kumbe ni issue ambayo inaonekana ni Young Famous in Africa, ambapo pia baada ya huyu bio yake kuonyesha kwamba yeye ndo creator, na kwenye bio yake pia kuna issue ya Netflix pale, so ndo maana pia watu wamekuja kuelewa hapo mwishoni kwamba okay. Lakini pia utakumbuka sasa hivi issue yao ya Young Famous in Africa huenda pia ikawa ni issue ambayo hii season 4 na season 5 ni issue ambayo pia inakuja kwa ukali sana kutokana pia na namna ambavyo wameanza kutengeneza matukio yao. Juzi kati pia walionekana Zuchu, Diamond, Zari pamoja na Shakib wakiwa pamoja wakipiga picha za pamoja na clip za pamoja, kitu ambacho pia kilikuja kikawashtua watu na watu wakawa wanazungumza, bwana, mbona imekuwa ghafla sana, mbona Diamond anataka kutufanya sisi wambea tupate tabu? Umeona, so imekuwa ni moja kati ya jambo ambalo kimsingi kabisa pia ni moja kati ya issue ambayo imekuja hapa na kuwafanya watu pia waweze kupata taharuki kidogo kama ambavyo unaelewa. Na huenda pia Young Famous in Africa kwa sasa hivi na season ambayo inafuata sasa hivi ikawa ya moto sana kutokana pia na watu ambao wamekuwa wameingizwa. Zuchu huenda tukamuona hapo, lakini Shakibu huenda tukamuona pia na maisha yao yatakavyoweza kuwa. Kipindi cha nyuma ile season yao ya mwisho ndio season iliyofanya mpaka Zuchu akawa ameenda kuvunja vitu vya Diamond nyumbani kwake baada ya Diamond kuonekana pia na yule bishosti wa kiromance, kitu ambacho pia kilimkasirisha sana Zuchu, akachukua hatua ya kwenda kuvunja vunja vitu vya Simba la Masimba Dangote. Shafahamu. Sasa hivi na yeye Zuchu huenda tukamuona ndani katika Young Famous in Africa. Huenda pia tukaona pia series zao ama hizi mambo zao zikawa zinarushwa hiyo reality show yao, maana hii ni reality show. Huenda pia tukashuhudia kwenye reality show na yeye akirushwa pale Netflix akiwemo ndani na Shakibu pia akiwemo ndani, ambao tunaamini kabisa ni watu ambao wameongezwa, yani ni karakta wapya ambao wameongezwa kwenye hii hapa reality show ya Young Famous in Africa na mambo mengine kama hizo hapo. So PC ame make headline na Diamond Platnumz baada ya Diamond kuonekana pia akipiga mpaka goti, akipiga mpaka goti kwa ajili pia kumvalisha pete. Imekuwa ni issue ambayo pia imeongeza kitu mjini na watu pia wameweza kuzungumzia hivyo vitu mbalimbali ambavyo wao wenyewe pia wanasema kwamba vinakuja. Lakini pia kimsingi tu ni kwamba baada ya Diamond kupost ile video clip na huyo Bishosti pia, jiji likazizima kwanza, watu wakasema hey, imekuwa vipi bana? So baada ya kutembelewa kwenye bio ya huyo Bishosti ambaye anaitwa PC, watu ndio wakaanza kuja kujua kwamba okay, kumbe hapa kinachoongelewa ni reality show ambayo inafuata ya Young Famous in Africa na mambo mengine kaa hizo hapo. Though watu wamekuwa wakimhofia sana Zuchu na wengi pia wamekuwa wakimwonea huruma sana Zuchu kutokana pia na mapito ambayo anapitia kwenye mahusiano yake yeye na Simba la Masimba Dangote. Mimi naitwa Mshomari, hii hapa inaitwa Marjo Media. Asante kwa wewe ambaye umeendelea kutufuatilia, make sure umeendelea kufanya hivyo na unafahamu kabisa kwamba ukisubscribe basi utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupata update zetu pindi tunapokuwa tunaziachia. Ayo, ayo.